Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, napenda tukumbushane masala ya ndoa. Watu wanaghafilika na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Waislamu tumeumbwa kughafilika, kwa hiyo lazima mara kwa mara tuelimishane masala ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba sala la ndoa ni swala la ibada. Kijana anapooa ni kwamba anaikamilisha dini yake kwa kufanya ibada ile ya ndoa. Na ibada ya ndoa ni ibada pia ya furaha. Watu wanafurahika upande wa mume na upande wa mke, ni siku ya kufurahika siku ile ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ina masharti yake. Ndoa ina masharti yake na ndoa ina arkani zake, nguzo zake. Katika masharti ya ndoa ambayo yanakuwa nje ya aqdi nikah ni wujudu zawjain, kupatikana mume na mke. Ile kuna mume atakayeoa na mke atakayeolewa. Pili, al-idhn, idhni ya mume na radhi yake, na pia idhni ya mke na radhi yake kwamba ataolewa na fulani. Tatu, idhnul wali, idhni ya walii wa huyu binti, iwe ni babake, iwe ni ami yake, iwe ni ndugu yake. Al-idhn, idhnul wali ni moja katika masharti ya ndoa. Haya yanakuwa nje ya aqdun nikah. Ama aqdun nikah yenyewe, ile kufungishwa ndoa, Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika kitabu chake Al-Mulakhasul Fiqhi anaelezea arkanu aqdi nikah, anasema ni tatu. Wengine wanaongezea sharti nguzo nyingine. Nguzo ya kwanza, husulu zawjain alkhaliyain min almawani, wapatikane mume na mke ambao hawana kizuizi cha kuoana. Kizuizi ni vipi? Kizuizi ni kwamba mke pengine ni ndugu yake huyu mume kwa nasaba au kwa kunyonya, hapo itakuwa ni haramu kuoana. Mtu hawezi akamuoa dada yake aidha kwa nasaba au kwa kunyonya, wamenyonya katika titi la mama mmoja, hawa ni haramu kuoana. Kwa hiyo iwepo kuna mume na mke ambao hawana kizuizi cha kuoana. Pili, husulul ijab, kupatikana ijab katika aqdul nikah. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anafasiri nini ijab? Yaqul wa huwa al-lafdhu as-sadiru min al-wali au man yaqumu maqamahu, ni matamshi yanayotokana na walii wa huyu binti, walii wa huyu binti au naibu wake. Aseme nini? Aseme zawajtuka fulana binti fulani. Kama ni walii aseme zawajtuka binti fulana. Na hapa ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni sunna. Sunna ni walii amuozeshe binti yake. Kila mwenye binti katika Waislamu anatakiwa amuozeshe binti yake, ndiyo sunna. Sasa kama hawezi kutoa khutbatul nikah atasomewa khutbatul haja, atasomewa, lakini yeye ndiyo anatakiwa amuozeshe yule mume aliyepo. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa ajifundishe kuozesha, kumuozesha binti yake. Kwa hiyo walii atasema zawajtuka binti fulana binti fulani, au yule naibu wake atasema zawajtuka fulana binti fulani. Tayari hiyo ni ijab, tayari hiyo ni ijab, aidha wali au naibu wake. Tatu, husulul qabul, Ipatikane kabul. Nini kabul? Yaqulu Sheikh Al-Fauzan, wa huwa al-lafdhu as-sadiru min az-zawj, ni maneno yanayotokana na huyu mume kusema qabiltu hadha nikah au qabiltu hadha tazwij, nimekubali kuozeshwa. Kwisha ndoa imekamilika. Nguzo nyingine ashahidan, maulama wanaongezea wapatikane mashahidi wawili katika akdi ile nikah, itakuwa tayari ndoa imekamilika. Ukirudia katika vitabu vya maulama wote wanaelezea hivyo kwamba ijab ni yule anayeozesha kusema zawajtuka fulana binti fulan, kwisha ndoa imekamilika hapo, imetimia, imesihi. Rudia vitabu vya maulama wanavyoelezea lafdhul ijab walqabul, zawajtuka fulana binti fulan, na yule mume asema qabiltu hadha nikah, tayari ndoa imesihi. Ndugu zangu Waislamu, kuna sunna ya kutaja mahar, kuna sunna ya kutaja mahar katika aqd, kusema zawajtuka fulana binti fulan bimahriha 5000 au bimahriha 20,000. Sunna ya kutaja mahari ipo. Hadithi ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi fi al-Bukhari, mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, jitu liahaba laka nafsi, nimekuja ili niitoe nafsi yangu kwako unioe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia, halafu akainamisha kichwa chini kwamba hakumridhia. Mtume hakumridhia mwanamke yule. Mwanamke yule akakaa pale pale, palikuwa na sahabi mmoja anaangalia, anamwangalia Mtume. Baada ya kuona yule sahabi kwamba Mtume hakumpenda yule mwanamke, yule sahabi akamwambia Mtume, niozeshe mimi ya Rasulallah, niozeshe mimi ya Rasulallah kama wewe humtaki. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuuliza, hal ma'aka shay, je, una kitu cha kumpa, una mahari? Yule bwana akasema, la ya Rasulallah, sina. Mtume akamwambia, nenda katafute kwa jamaa zako, nenda katafute mahari, ni lazima. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, nenda katafute mahari. Akaenda kwa jamaa zake, halafu akarudi akamwambia, ya Rasulallah, sikupata kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena, nenda katafute walau khataman min hadid, japokuwa pete ya chuma, nenda katafute japokuwa pete ya chuma umletee, iwe ni mahari yake. Akaondoka yule sahabi, akenda akatafuta, akarudi akamwambia, ma wajadtu wala khataman min hadid, sikupata hata hiyo pete ya chuma. Yule bwana, yule sahabi akamwambia Mtume, lakini hadha izari, hii nguo yangu ya Rasulullah, hii nguo yangu nitampa iwe ni mahari yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hii nguo hii ukimpa yeye, wewe hutakuwa na nguo, na wewe kama utaivaa huyu hatakuwa na nguo, huyu mke. Nguo moja hiyo mtavaa vipi watu wawili? Haiwezekani. Wewe ukiivaa huyu hatakuwa na kitu, na yeye akiichukua wewe utakuwa huna kitu cha kuvaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatishia hivyo kwamba hana mahari. Yule sahabi akakaa pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu. Baadaye yule sahabi akaondoka, akawa anakwenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam faamara bihi, akaamrisha mtu aitwe. Akaitwa yule sahabi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, madha ma'aka min alquran, una nini katika Quran? Una sura gani katika Qurani wewe? Yule akamwambia, indi suratu kadha wa kadha, akazihisabu sura alizonazo. Fi riwayati Abi Daud, suratul Baqara wallati taliha, mimi nina suratul Baqara na ile inayofuatia Ali Imran. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena, ataqra'uhunna an dhahri qalbik, je, unaweza ukazisoma kwa moyo umezihifadhi? Katika riwaya nyingine, ma tahfadhu, unahifadhi sura gani? Kwa hiyo akathibitisha kwamba sura hizi mbili nazihifadhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Tamallaktukaha bima ma'aka min alquran, wa fi riwaya amkannakaha bima ma'aka min alquran, wa fi riwaya zawajtukaha bima ma'aka min alquran. Alimamu Sanani fi Subul anathibitisha riwaya hii ya zawajtukaha kwamba ndiyo yenye nguvu, kwamba Mtume alimwambia zawajtukaha bima ma'aka min alquran. الشيخ البسام رحمه الله في توضيح الأحكام يقول يسن تسمية الصداق في العقد، ni sunna kutaja mahari katika aqdi kwa hadithi hii. Kwa hadithi hii Mtume alimwambia zawajtukaha bima ma'aka min alquran, kuna sunna ya kutaja mahari. Sasa hivi watu wanaficha mahari yao kutaja, wengine wanaoza mpaka bilioni watoto wao, kwa hiyo wanaficha, hawataji mahari. Ndio maana muozeshaji anasema zawajtuka fulana binti fulan bilmahari almuttafaqi alayhi bainakum, nimekuozesha fulana binti fulan kwa mahari mliowafikiana, kwa sababu kuna sunna ya kutaja mahari. Badala ya kutaja mahari watu wanaficha mahari yao. Muozeshaji anasema hivyo, zawajtuka fulana binti fulan bilmahari almuttafaqi alayhi bainakum. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi hapa ndoa imesihi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikisema hivi, wiki iliyopita kumetokea kitendo cha aibu kwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, wala sisemi ni baadhi ya Waislamu, ni aibu kwa Waislamu wote. Imeozeshwa akdi nikah katika Masjidi Quba. Baada ya akdi nikah kumalizika, watu wakitoka, fujo limeanza. Fujo kubwa, ndugu zangu Waislamu, fujo kubwa, sio fujo dogo, ni aibu kubwa. Nasema ni aibu kubwa kwetu sisi sote Waislamu, fujo kubwa. Wakati tunaamua fujo lile, mimi nikaelekezwa kidole kwamba sababu ni wewe, sababu ni wewe ulioozesha. Nikamvuta yule anayeelekeza kidole, nikamuuliza sababu ni mimi fujo hili kwa sababu gani? Ananiambia sababu hukusema biidhniha wa idhni waliiha. Subhanallah. Nikamwambia kwa upole, nipe dalili ya kusema hivyo katika akdi nikah, nipe dalili. Alikwenda zake haraka haraka, hakujibu, akenda zake. Kumbe sababu ya fujo hilo mimi sikusema bid'a, mimi sikufanya bid'a, nimefanya sunna katika akdi nikah, ndiyo sababu ya fujo hilo. Watu wa bid'a wamekuja juu. Kwa nini sikusema mambo ya bid'a biidhniha wa idhni waliiha? Nasema Mtume pia hakusema hivyo. Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam unyo kwa unyo, anaoyasema na anaoyafanya, lakini ahlul bid'a wanaongezea mambo yao. Mtume kasema zawajtukaha bima ma'aka min alquran, mbona Mtume hakusema biidhniha wa idhni waliiha? Alimamu Sanaani anasema pengine huyu hakuwa na walii, Mtume ndiyo walii wake. Angesema Mtume biidhniha wa idhni, na kuozesha biidhniha wa idhni. Mbona Mtume hakusema? Mbona mwaongeza nyinyi watu wa bid'a, mwavunja akdi nikah? Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba wameifanya nikah iliyofunga mimi ni batil, haikusihi. Siku ya pili wakaozeshana tena. Sasa nasema huyo shekhe aliyokuozesheni nampa challenge, anipe dalili ya hadithi inayosema kwamba muozeshaji lazima aseme biidhniha wa idhni waliiha. Ende akatafute yeye na wamubtadia wenzake, wazushi wote wakatafute hadithi hiyo, na masufi wote kama watapata hadithi hiyo. Hakuna hadithi hata moja Mtume aliyesema kwamba watu waseme biidhniha wa idhni waliiha. Huu ni upotevu na bid'a za wazushi masufi ndio walioanzisha jambo hili. Halafu Ahlusunna wal Jamaa pamoja na uzushi wanaofanya watu wa bid'a wakiozesha ndoa, hawasomi khutbatul haja, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiisema katika kila akdi nikah na kila khutbatul juma, wao hawaisemi. Pili, wanaongezea mambo mengi, aya ambazo Mtume hakuzisoma, hadithi za Mtume ambazo hakuzisema katika akdi nikah, wao wanaongezea mubtadia kwa sababu ya bid'a zao tu. Wanamkeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana ittiba. Ibn Mas'ud yakuli ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, Fuateni, msizushe, mmeshatoshelezwa. Dini kila jambo limeshaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mubtadia sivyo wao. Wao lazima waongezee katika kila jambo, lazima wafanye bid'a. Kwa hiyo fujo lilikuwa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa nini mimi sikufanya bid'a? Nasema wala sitafanya bid'a insha Allah, wala sitafanya bid'a. Sasa namwambia yule aliyokuozesheni mara ya pili alete dalili, halafu alete dalili kwamba ndoa niliyoifungisha ni batil. Alete dalili hiyo. Atakwenda tafuta kwenye vitabu mpaka atapata kisunzi, yeye na mubtadia wenzake na masufi hawatapata. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hatari ya bid'a. Hii ndiyo hatari ya bid'a ya kuchafua Uislamu na kuwachafua Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wataona vipi kitendo kile cha Waislamu walichokifanya? Wasiokuwa Waislamu wanaona vipi pale? Aibu kubwa tuliyopata Waislamu kwa fujo lililotokea la watu mubtadia wanatetea bid'a zao. Albid'a, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema albid'a tukhriju al-insana min al-jadda hatta tukhrijahu ila al-ilhad waz-zandaqa wal-iyadhu billah. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini na bid'a, tahadharini na bid'a. Bid'a ni mbaya, bid'a zinachafua usafi wa Uislamu. Uislamu ni safi, lakini bid'a zinauchafua Uislamu, na wala hazitauchafua Uislamu, bali watachafuka wao. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.